So hii ni mwaka gani? Hii mwaka uko form 1? Which year is this?
Hiyo election violence. Yes.
Oh, yeah, nini? Post election.
Post election.
So hiyo ni 208. So since 208 ume meet na Buda, mmebonga?
Hatujawahi, like that was the last, like mimi naye kuongea, like hatujawahi until 2020.
So ilikuwa like the last time mmebonga? What?
2020, yes. Tuko hoteli fulani hapa Tea Room, nasikia simu inalia. Kuitika nasikia ay, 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 ay. No, huyo dem firstborn ndiye analia, akaniambia, "Your father is dead."
Oh.
Oh.
Fuck.
Ati alianguka akadedi.
Unajua kwa nafikiri at least maybe mlikaa mka make peace.
Hapana. Oh, bado sijakwambia. Huyu step sister mwenye anakwambia alikuwa class 5 6 nikiwa huko, out of the blue 2019 naona text WhatsApp, naambia sasa hiyo time nimeshoot hiyo video Eyewitness.
Oh, okay.
Unajua hiyo video, nilikuwa hapa, gari ikatoka huku ikapita ikafanya, it was so funny. So naona text, naambia sasa poa sana,
Wewe sasa hujui ni nani, of course.
sijui ni nani. Anaambia naitwa Vera. Yeah, naitwa Vera, niko Cooperative College hapa. Are you my cousin?
Oh.
Naambia, "What do you mean your cousin?" My mother ananiambia tunakuanga na cousin wa kutoka Meru. I swear that what she said. Nakuanga na cousin wa kutoka Meru. Nikamwambia umereach out aje? Akaniambia kuna video yako watu walikuwa na watch hapa wakicheka sana, nikasikia hii accent, na nikaona na nikakumbuka mkipigana na mzae nilikufungulianga mlango.
Oh.
Hiyo time nikikwambia nikitaka kutoka. By then akanikumbusha yeye ndiye alifunguanga mlango.
Okay.
Oh, so hiyo mtu alikeep image yako.
Kwa heat of the moment we hukujua hata how the door opened.
Yes. Na akaniambia venye nakuangalia, akaniambia si unaitwa Ndegwa? Nikamwambia eh. "You are my cousin." Nikamwambia mimi si cousin yako, mimi ni step brother yako. Alishtuka. Nikamwambia hiyo story yote. So from there hatukuwahi ongea tena, isipokuwa hiyo siku ya kunipigia simu akilia. Akaniambia mzae amededi. So mimi nikashindwa nitamwambiaje.
Okay. Ulienda nini? Funeral ya Buda?
Ah, siwezi hata patikana huko mimi bana.
Okay. Na nini? Hiyo ili kuteach lesson gani? Because musemaga our father's flaws can also teach you to be a better father.
Yes.
So mi Buddha alikuwa nakunywa sana and I saw like the way it made him lose direction, eh? So nikasema out of him, unajua he was also learning how to be an adult because no one has, hakuna mtu akona manuscript ya kuwa adult, so watoi unakuwa adult alafu.
Yeah.
So since hapo nika avoid 1 2 3 things juu ya Buddha. So wewe mwenyewe unasema after this very bad relationship na budako, wewe uko na junior? Uko na junior?
Wanakuja.
Wanakuja. So wakikuja, what do you plan to do different ile ku make sure hamtaifika hiyo level? Because niko sure kwa hiyo last moments zake, niko sure ulikuwa one of his regrets, because no one wants to die alone, unajua.
Hiyo kitu. Yes. Hadi mi waambia mpoa wangu, na ni conversation hadi tulihave last night. Like si uhave hiyo conversation. Namwambia mimi sitakangi kukuwa kama budangu. I want to be there for my family no matter what. Sijaiona father figure. So hii story yote ya mzae ilinionyesha ile kukuwa absent in your families ama your children's life si kitu poa. Na nika hapa mimi I want to be there for my kids. Ndo maana unaona hadi saa hii I've been so careful on where to start the family or on when.
Yeah.
Ingekuwa nataka kufuata in his footsteps, nikiwa form 2 ningekuwa niko na watoi wengi sana huko nje.
Yeah, ungejali.
So hiyo kitu ilinifunza sana. Na pia hiyo relationship yake na madhe, hata kama si hiyo akiwa pamoja, nikuwa mtoi sikuwa naielewa, but kuambiwa singetaka at one point mtoi wangu akuja akosane na mimi venye nimekosana na budangu. Na ukiangalia both scenarios unaona the child is right ama the father is right. Hakuna kitu mbaya kama hiyo. Ati umetoka out of your son's life, then unakuja kummeet after 10 years, 5 years. Yani haitakuwa imemsaidia. Yani imenifunza you should be there when he needs you or she needs you. Na yes, it's too late.
Na usiingia hapo adole, 'cause time ya adole it's too late.
Juu hiyo naye hata ufanye nini. Yes.
Afadhali ungoje, nasemaga afadhali hata uruke adole, Ungoje mtu akiwa adult, kusa ukishakuwa adult uko less emotional, less uko unaweza achia msee space, unaweza mwambia, "Hey, tulikosana madhako ja 1 2 3 things," alafu yes, since maybe umedate unaweza sema, "Oh, I can see that." Lakini adole tayari niko na emotion zangu, alafu nataka kuwa budangu hapo na guess itakuwa tricky.
Sasa hiyo story yake iliniteach vitu mingi sana na zenye nimekuwa nikiona all around. Singetaka kukua ule mazee watoi wako wanabonga huko, ocha waanza kusema, "Hey, mzae sijui, mzae mahali yako hata sijui." Unaona, si poa. Ama ati mzae wangu, mi sinaga mzae. Ama wangu haezi fanya hivyo. Unaona?